Tunawashukuru walipa kodi wa Zanzibar kwa sababu ya ulipaji wao kodi wa hiari ambao unaongezeka siku hadi siku. Mimi nilikuwepo na nimeshuhudia namna ambavyo wanalipa kodi kwa hiari. Na rekodi zinaonyesha ulipaji kodi umepanda, pamoja na kwamba bado kuna wachache ambao tutaendelea kutoa elimu ya kodi ili walipe kama wanavyostahili, lakini wengi wao wanalipa sana. Kwa mfano, katika kipindi cha miezi 8 kuanzia Julai 2025 mpaka Februari 2027, TRA Zanzibar walipaswa wakusanye bilioni 529, lakini mpaka inafika Julai wameweza kukusanya bilioni 546. Ni ufanisi wa asilimia 105. Takwimu hizi zinatufanya tuwashukuru sana walipa kodi wote, na mimi ni washukuru walipa kodi, na tutaendelea kutoa elimu ya kodi, lakini nataka niwahakikishie tutaendelea kutoa huduma bora, na tumeimarisha mifumo sasa hivi ya kodi, tumeimarisha kutoa elimu, lakini pia watumishi wetu pia na wao wanajitahidi sana kuwa waadilifu. Yote haya yana lengo la kuhakikisha tunawezesha biashara za walipa kodi. Lakini kubwa zaidi, tunafahamu kuna biashara kati ya Zanzibar na Tanzania Bara. Kama TRA tuna wajibu wa kuondoa usumbufu na tutaendelea kuondoa inconvenience na zile changamoto zote zinazotokea tutaendelea kuzifanyia kazi ili biashara iwe rahisi kati ya Zanzibar na Tanzania Bara. Na naomba nikupe taarifa, huenda ulikuwa umesikia Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na changamoto ya biashara ya mafuta kutoka Zanzibar kwenda Tanzania Bara ambayo ilileta changamoto na sababu ni za kisheria. Na wafanyabiashara wengi walikuwa wanaitwa majina mawili, na leo nimeambiwa, nilikuwa nao kabla ya kufika hapa, wameniambia walikuwa wanaitwa wafanyabiashara wakubwa, at the same time wanaitwa wafanya magendo. Sasa baada ya kuona hiyo changamoto, tuliunda timu imefanya kazi, na kipekee ni washukuru viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambao wameridhia mapendekezo ambayo tumeyatoa ya kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa changamoto hii. Tumekubaliana kwamba kwa sababu kuna upungufu wa mafuta Tanzania Bara, yale yanayozalishwa ni machache kuliko mahitaji, tutaweka utaratibu maalum ambao na kodi yake itakuwa maalum iliyopunguzwa ili kuwafanya wafanyabiashara wa Zanzibar waweze kufanya biashara ya mafuta kwa kiasi ambacho ni pungufu Tanzania Bara.